Ni Jumamosi nyingine tena asubuhi tunapokutana katika matangazo yetu, nikitumai kwamba afya yako ni njema kabisa popote pale ulipo. Ninayekualika kwa niaba ya wote kutoka Bonn, mimi ni Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Urusi yazidi kuibana Kiev huku janga lisilofikirika likikaribia nchini Ukraine. Umoja wa Ulaya kuongeza mara mbili misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Na ripoti mpya ya Ethiopia yabainisha vifo vya raia wengi katika mikoa ya Amhara na Afar. Habari kamili. Kiev. Vikosi vya Urusi vilikuwa vinazidi kuunyemelea mji mkuu wa Ukraine Kiev, huku vikishambulia maeneo ya kiraia katika miji mingine na kusababisha maonyo juu ya janga lisilofikirika, wakati Marekani na Umoja wa Ulaya zikizidi kukaza kitanzi cha kiuchumi dhidi ya Kremlin. Siku 16 baada ya Moscow kuushangaza ulimwengu kwa kuivamia Ukraine, Umoja wa Mataifa na mataifa mengine wamesema huenda inatenda uhalifu wa kivita katika miji kama Mariupol ambao kwa siku kadhaa sasa umezingirwa na vikosi vya Vladimir Putin. Jana Ijumaa, maafisa katika mji huo wa bandari ulioko kusini mwa Ukraine walisema zaidi ya watu 1500 wameuawa wakati wa mashambulizi ya siku 12. Wakati Urusi ikipanua mashambulizi yake na mazungumzo kati ya Moscow na Kiev yakionekana kutozaa mwafaka, maombi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ya kutaka NATO iingilie kati yamekuwa ya kukata tamaa. Rais wa Marekani Joe Biden jana ameondoa uwezekano wa kuikabili moja kwa moja Urusi yenye silaha za nyuklia, akionya kwamba hatua kama hiyo itasababisha vita kuu ya tatu ya dunia. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kutuma msaada mwingine wa kijeshi wa dola milioni 550 kwa Ukraine. Msaada huo ni juu ya kiasi cha dola milioni 550 ambazo tayari umoja huo umezitenga kwa ajili ya ulinzi nchini Ukraine. Hatua hiyo ilifikiwa kwenye mkutano wa viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya uliofanyika nchini Ufaransa. Kwenye mkutano huo, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema Urusi na Rais Vladimir Putin watakabiliwa na vikwazo vipya hivi karibuni. Von der Leyen ameelezea Ukraine kama mwanafamilia wa Ulaya. Kabla ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine, Umoja wa Ulaya haukuwahi kununua silaha kwa nchi isiyo mwanachama ambayo ilikuwa inakabiliwa na mashambulizi. Lakini uvamizi wa Urusi umeonekana kuwa hatua ya mabadiliko kwa kanda ya Ulaya. Umoja wa Ulaya sasa unatazamia kufanya mkutano wa kilele usio wa kawaida mwezi Mei kujadili uwekezaji wa pamoja katika sekta ya ulinzi. Addis Ababa. Ripoti mpya inasema takriban raia 750 wameuawa katika mikoa ya Afar na Amhara nchini Ethiopia tangu mwezi Julai. Maeneo yote hayo mawili ni sehemu ya mzozo mkubwa uliozuka katika eneo la kaskazini la Tigray mwishoni mwa mwaka 2020. Tume ya haki za binadamu ya Ethiopia imesema vikosi vya serikali na kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF walihusika na vifo hivyo. Shirika hilo la serikali limewatuhumu waasi wa Tigray kwa ukiukaji mkubwa, ikiwa ni pamoja na ubakaji na mateso. Pia limevituhumu vikosi vya usalama vya serikali kuu na mikoa kwa ukamataji wa kiholela. Uchunguzi wa pamoja kati ya tume hiyo na Umoja wa Mataifa ulibaini ukiukaji mkubwa katika ripoti ya awali ambao ulifanywa zaidi na vikosi vya usalama vya Ethiopia. Maelfu ya watu wameuawa kote Ethiopia katika muda wa miezi 16 tangu kuzuka kwa mzozo huo. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 2 wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano na mamia kwa maelfu wanakabiliwa na njaa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Pyongyang. Korea Kaskazini iko katika kutanua kituo chake cha kurushia satellite. Habari hizo zinakuja huku Marekani na Korea Kusini zikishtumu Pyongyang kwa kutengeneza mfumo mpya wa kurusha makombora ya masafa marefu.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alitoa agizo la kuboresha na kupanua wigo wa kurushia satellite ili nchi hiyo iweze kurusha aina mbalimbali za makombora. Alitoa agizo hilo alipokuwa akitembelea uwanja wa uzinduzi wa satellite wa Sohae, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Korea Kaskazini imefanyia majaribio injini za roketi na mifumo ya kurushia katika eneo la Sohae. Taarifa juu ya agizo la Kim Jong Un la kuboresha kituo hicho zimekuja siku moja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kusema kuwa Korea Kaskazini inafanyia majaribio mfumo mpya wa makombora. Lusaka. Rais wa zamani wa Zambia Rupiah Banda amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 85. Kwa mujibu wa familia yake na ofisi ya rais, kifo cha Banda kimekuja baada ya kuugua saratani ya utumbo. Banda aligundulika na saratani miaka 2 iliyopita na alikuwa akipokea matibabu. Rais wa sasa wa Zambia Hakainde Hichilema alitoa hotuba maalumu kwa taifa kupitia televisheni katika kumwenzi mtangulizi wake. Ameielezea kazi ya Banda katika utumishi wa umma kama iliyotukuka na kuenzi utumishi wake kwa taifa. Banda alihudumu kama rais wa nne wa Zambia kuanzia 2008 hadi 2011. Alihudumu pia kama makamu wa rais mwaka 2006 chini ya rais wa wakati huo Levy Mwanawasa. Kipindi cha Banda kiligubikwa na tuhuma za ufisadi na mwaka 2013 bunge la Zambia lilimwondolea kinga dhidi ya kushtakiwa na kusafisha njia kwa wachunguzi kumkamata kwa makosa yanayohusiana na rushwa. Banda alikabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, kujipatia mali za umma kwa njia za rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma zinazohusisha zaidi ya dola milioni 11. Hata hivyo, hakuwahi kuhukumiwa wala kutumikia kifungo chochote jela. Riyadh. Mwanablogu wa Saudi Arabia Raif Badawi aliyegeuka taswira ya uhuru wa kujieleza ameachiwa huru baada ya kukaa gerezani kwa miaka 10. Badawi aliyeanzisha na kusimamia jukwaa la mtandaoni alikamatwa mwaka 2012 na kushtakiwa kwa kuutusi Uislamu. Alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani na viboko 1000 na mnamo mwaka 2015 alichapwa viboko 50. Ingawa viboko vingi vilisitishwa, adhabu hiyo ilisababisha ukosoaji wa kimataifa. Mke wa Badawi na watoto wao wanaishi katika jimbo la Quebec nchini Canada. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.